CYRUS JIRONGO.
Yawa.
Lakini nyinyi wazee, nyinyi pia mulale kwa nyumba. Saa 9 uko wapi? Peke yako bila driver. Nyinyi pia mulale kwa nyumba, mnatupea mambo, mnatupea hata tag bure. Mulale kwa nyumba wazee. Hii kitu huwezi maliza. Hii dunia huwezi maliza dunia.
Ah, hii kitu gani?
Demu yangu mgada, demu yake mgada. CYRUS JIRONGO anaenda kuona demu yake ama mjukuu wake, my friend. Mluhya mwingine hapa. Amehesabu akasema hii mwaka ati Waluhya wamekufa wengi. My friend, Waluhya wacheni kutupima akili. Mnakufa wengi aje? Na Yesu wa Tongaren ni ndugu yenu. Jehovah Wanyonyi ni ndugu yenu. Wacheni kutupima akili.
Hao ni Wajaluo wakuja kukaa kujificha huko.
Mnasema Waluhya wanakufa na Yesu anatoka huko. Yesu wa Tongaren si ni Mluhya. Huyu Yesu Jehovah Wanyonyi si ni Mluhya. Goliath mwenye alipigwa na mawe akakufa. So wamefufuka mara moja hapa Western. Tena wamegawana. Kuna Goliath wa Kakamega, kuna Goliath wa Bungoma. Wamegawana. Kwani hata kwa Biblia Goliath ilikuwa mbili. Hizo ndio vitu ambaye zinaboa Mungu. Ndio kwa maana Mungu anatuma tuma mabomu zinaua Waluhya.
Na ule prophet wenyu Owuor alisema dunia inaisha.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nani Mkamba? Enda upike maembe kunywe supu lale. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya. Hii Kenya. Hii Kenya nimesikia ati Jirongo, CYRUS JIRONGO amekufa. Mimi naomba si kama wanabunge wa Jacaranda, sisi pia tupewe huo mzee heshima, tunyamaze dakika moja.
Ya nini? Ondoa kofia kwani?
Watu wanatoanga kofia.
Silent of moments of silent unavaa kofia.
Watu wanatoanga kofia moment of silence.
Silent of moment unatoa
Asanteni sana. Oh, wachana hao mahecklers, wachana hao magoons. Mr. Speaker, sisi kama watu wa Jacaranda tumenyamaza. Tukimwona nani? CYRUS JIRONGO.
Yawa.
Lakini nyinyi wazee, nyinyi pia mulale kwa nyumba. Saa 9 uko wapi? Peke yako bila driver. Nyinyi pia mulale kwa nyumba, mnatupea mambo, mnatupea hata tag bure. Mulale kwa nyumba wazee. Hii kitu huwezi maliza. Hii dunia huwezi maliza dunia.
Ah, hii kitu gani?
Demu yangu mgada, demu yake mgada. CYRUS JIRONGO anaenda kuona demu yake ama mjukuu wake, my friend. Hao Waluhya wanakuanga. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana. Kwa sababu saa hii Mjaluo akikufa tunaona dawa zingine zimewekwa kando, ati Viagra. Mluhya akikufa dawa zingine zimewekwa kando, ati Viagra. Kwani hii Kenya si Wajaluo na Waluhya ndio tumerogwa? Mkamba naye akikufa,
Walio kuna nguvu zao bwana, hatujui dawa.
Mr. Speaker, Mkamba akikufa ni mwanamke ndiye amekufa. Lakini Wajaluo na Waluhya kufa ni mwanaume unapata amekufa na Viagra imewekwa hapo kando.
Yawa.
Watu wa koti kubwa wachana naye. Au watu pia unapiga story yao mahali wanaume wanapiga story yao. Mtu mwenye unapata msichana ako na kifua inakaa kama ya bolo yeye. Na unapata matako ako na matako sita. Matako ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa, ya tatu. Hao pia unapiga story yao bwana. My friend, kuna story. Hii Kenya kuna story zingine tukianza kupiga. Kuna kabila wanafaa kujificha.
Haya, wataje?
Story ya urembo tukianza kupiga, watu wa Mlima Kenya, jifanya msikio story, jifanye uko busy. Kikuyu ako na matako sita. 1 2 3 4. Hiyo pia unahesabu. Wewe, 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 wewe. My friend. Wewe, wewe, wewe.
Kakura nakaa hivyo.
My friend, mimi nataka kusema hivi.
Ametoroka hapa.
Sisi kama Wajaluo na Waluhya, kama ni ngumu, tukule mgombera.
Tunakulanga.
Tukule mgombero.
Hey.
Waluhya muende nyumbani. Shida ya Kenya sasa hii, Waluhya wana shida tu hapa Jacaranda. Hawaendi nyumbani.
Yawa.
Endeni nyumbani.
Kuliko Wajaluo.
Endeni nyumbani. Sasa ni Christmas. Mrudi na mgombera gunia mzima mzima. Na mkunywe uji pao.
Tunakunywa.
Tumalizane na hii mambo.
Na mafuelele.
Hiyo maneno ni mbaya sana. Mr. Speaker, kuna kitu nimesikia hapa. Huyu msichana mwenye ametusi mama Ida. Anaitwa nani?
Mjinga sana.
Mavere Naoko. Mavere Naoko.
Maverick.
William Samoei Ruto. Huyu msichana sasa shinda wa Kenya.
Eh, hawa.
Peleka yeye Qatar. Aenda fanye umedi.
Kwa Saudi Arabia.
Akuwe mabibi ya umbwa huko. Arudi Kenya kama break zake zote zimekatika. Akuje hapa kama break zake zote zimekataa kama anafunga Pampers. Hawezi tusi mama mkubwa kama huyo. Na kama ni hivyo, Maverick Aoko, enda uolewe na PK Salasya.
Eh, hawa.
Salasya analala peke yake pale na longi ya jeans.
Ama tuone.
PK Salasya. Wewe, wacha nikutaje wazee bwana. Heshimu mzee bwana.
Mzee ako wapi hapa? Hapa ni vijana wa
Maverick Aoko. Maverick Aoko. Anaitwa nani? Aoko huyo.
Mafia wako.
Enda ukae na PK Salasya. Umfundishe kulala uchi.
Eh, hawa.
Anaogopa kulala uchi, analala na jeans. Akiamuka ile ya jeans iko hapa kando.
Bibi ya James Bond.
Maverick Aoko, enda utafute bwana huko. Wachana mama yetu. Hiyo ni madharau sana. Na kuanzia saa hii, mtu mwenye tutaona anatembea na huyu mwanamke huyo, William Samoei Ruto, one lege. Hakuna ujinga tunaweza kubali kama hiyo. Mama yetu Ida ni mama mwenye ako na nini sana, adabu zake sana. Ni mama mwenye ako na heshima. Alafu mtu anakuja kutusi hapa, ajui Gaucho nini nini. Kama unataka Gaucho, enda mchukue.
Eh, hawa.
Enda mchukue huko. Sio tunatusi mama yetu. Maverick Aoko, wachana na mama yetu venye matako yako imewachana.
Eh, hawa.
Wachana nayo kabisa. Wachana na mama yetu venye matako zako zimewachana.
Ako na matako sita tena.
Huyu mtu hata anatusi mama yetu na hata yeye mwenyewe hana shape. Matako zake zinakaa kama ngumi yangu. Matako za girlfriend yangu. Matako yake moja naweza gawia Maverick Aoko mara 4. Matako moja naweza gawia Maverick Aoko mara 4. Alafu anatusiana kwa TikTok. Enda ukae na Nyako kwa room moja. Nyako pia anaonyeshanga vitu zake. Zinakaa kama lochi lochi kwa TikTok. Kinembe zinakaa kama nini? Brake ya lori.
Eh, hawa.
Enda ukae na Akothee na huyo Nyako. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya kuna madharau sana. William Samoei Ruto, hao wenye wanaongea mbaya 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 kwa online, hao watu washikwe wawekwe ndani. Mtu kama Maverick Aoko, chukua yeye na Akothee na Nyako, sorry. Nyako na wafungiwe kwa nyumba moja na Salasya, PK Salasya.
Na Cindy.
Na sheria yenye inawekwa hapo, kama Nyako hatatoka hapo akiwa na mimba, anafungwa maisha.
Eh, hawa.
Ukipata mimba unatoka, ukipata mimba unatoka. Ndio tujue kama PK Salasya anaweza ama hawezi. Kama mtu hajapata mimba, wakae jela miaka hata 10.
Kenya imeisha.